Au Morocco anaweza atatoka hata kwa matuta, kwa sababu Morocco ni mzuri, sio mbaya. Kwa hiyo hawezi kukubali kutoka kizembe, na ukiangalia kabakia Mwafrika mmoja tu.
Mmoja, yeah, sahihi.
Kwa hiyo mimi namwombea dua Morocco apite, japokuwa sidhani kama atapita, lakini namwombea dua.
Sahihi.
Lakini shughuli itakuwa nzito kwa upande wake.
Morocco kitu ambacho wanacho yani ni kigumu zaidi ni mabeki.
Mabeki wanao.
Yani walinzi wako vizuri.
Walinzi, viungo
na viungo wako vizuri. Yani ukizungumzia swala zima yani la ulinzi, ina maana unaanzia pale katikati kushuka chini.
Kuna mabadiliko yanaweza katokea. Si unajua ule ni mchezo wa mpira wa miguu. Lolote linaweza likatokea dakika 90. Mtu anaweza akafa, kwa hiyo namwombea Morocco ushindi.
Yaani nanili kwa ule mpira hatoboi kabisa. Mimi naona game ya leo France uhakika kabisa asilimia 100%.
Goli ngapi leo France anashinda?
Goli 3. Hatoboi na zao zao hii. Kwangu mimi naomba Morocco apigwe.
E bwana mtazamaji wa FGA TV, leo ni ile siku ambayo watu wengi tuseme walikuwa wakiisubiri kwa hamu sana baada ya kushuhudia timu 8 zikienda hatua ya robo fainali. Leo ni mchezo wa kwanza kabisa wa ufunguzi hatua ya robo fainali, huku Ufaransa kule Morocco ambaye ni timu pekee ya Afrika ambayo imesalia ndani ya michuano ya kombe la dunia kwa mwaka 2026. Leo ataenda kufanya nini? Nikukaribishe kuwa nami mwanzo hadi tamati ya kipindi hichi. Mimi ni Neema Kayugwa, nitakuwa na Joseph Chacha kwenye upande wa uchambuzi. Yeye atatuambia je, ni Morocco ataenda kuweka historia kumtoa France au yeye atasalia hatua ya robo fainali na kutofikia ile rekodi aliyoiwekwa kwa msimu uliopita kuingia katika hatua ya nusu fainali. Kwa nami tunarejea muda si mrefu. E bwana, tumekujuza kwamba na nimekujuza kwamba nitakuwa na Joseph Chacha na tayari unamuona hapa. Kubwa zaidi si kingine ni kombe la dunia kwa mwaka huu 2026, hatua ya robo fainali tayari tunaianza siku ya leo. Ni mchezo wa France dhidi ya Morocco ambao wanaenda kukutana. Tunafahamu watu hawa wana historia ya msimu uliopita, hatua ya nusu fainali France aliweza kumtoa Morocco kwa ushindi wa mabao 2. Leo Morocco atatimiza ama ataenda kulipa kisasi baada ya kutolewa hatua ya nusu fainali. Tutakujuza na tukumbuke bwana Joseph Chacha, hawa Morocco ambao tunawaongelea leo hii hatua ya robo fainali, msimu uliopita wakiwa na kadi nyekundu, ushindi wa bao 1 wakaweza kumtoa Ureno ambaye kwa msimu huu ameishia hatua ya 16 bora. Morocco ni moja ya timu kubwa kwa Afrika, lakini baadhi ya mashabiki ama Waafrika wengi bado hawajikubali kutokana na zile scenario za Morocco kujitoa kusema kwamba wao sio Afrika nini nini, maneno yamekuwa mengi hata mtaani bwana mtazamaji. Watu wamepata maoni, wametoa maoni yao mashabiki. Kabla sijaja kwa Joseph Chacha, natamani kwanza tuende tukawasikilize mashabiki wenyewe wamesema nini mtaani. Je, wamempa Morocco nafasi ama wamempa France? Tutakujuza na tunarejea.
Mwanangu vipi hapo?
Safi kabisa.
Fresh mwanangu, leo ni Morocco dhidi ya France, timu pekee ambayo imebaki kwenye michuano ya World Cup mpaka sasa. Mchezo utakuwa vipi kwa maoni yako?
Kwa maoni yangu mchezo utakuwa ni tough sana kwa sababu Morocco wako vizuri. Ni timu ambayo imejengeka, iko vizuri kabisa, yani kwenye kushambulia, kudefense, kwenye viungo wako vizuri, lakini pia French na yenyewe ni vile vile tu iko vizuri na washambuliaji ambao ni hatari sana, akina Michael Olise, akina Kylian Mbappe na wengine akina Barcola. Kwa hiyo nahisi ni game itakuwa ni tough sana. Tuseme tu fainali ndo leo.
Fainali ndo leo.
Yaani fainali ndo leo.
Sasa Jinsi ulivyotazama mpira wa World Cup this season, ni kitu gani ambacho Morocco wanawazidi timu nyingine za Afrika mpaka sasa imebaki Morocco tu ndo kwenye mashindano?
Hakuna fainali nyingine.
Ni kitu gani ambacho Morocco wanacho timu nyingine za Afrika zina miss?
Morocco kitu ambacho wanacho yani ni kigumu zaidi ni mabeki.
Mabeki wanao.
Yani walinzi wako vizuri.
Walinzi, viungo
na viungo wako vizuri. Yani ukizungumzia swala zima yani la ulinzi, ina maana unaanzia pale katikati kushuka chini.
Mwanangu anasema kwamba Morocco wako vizuri sana kwenye defensive mind, lakini pia kwenye kiungo wako vizuri pia, lakini pia kusukuma magoli kuna mastrika kama Saibari ambaye kwa leo atakuwa nje, lakini kwa mastrika ambao wapo ni replacement nzuri sana. Sasa nataka nimwambie kwamba anipe utabiri wake siku ya leo, Morocco dhidi ya Ufaransa, nani anakufa mwanangu?
Morocco dhidi ya Ufaransa kwa utabiri wangu ninavyoona mimi itaenda dakika 120.
120. Nani atawini lakini?
Yoyote atawini lakini kwa matuta.
Mechi itakuwa ngumu sana, mechi ambayo inakutanisha timu bora kutoka Europe na timu bora kutoka Afrika. Morocco dhidi ya Ufaransa leo, robo fainali ya kwanza ya World Cup 2026, Canada, Marekani pamoja na Mexico. Niko na mwanangu naye hapa, naye atatoa maoni. Mwanangu, umemsikia mwamba hapa anasema kwamba mechi ya leo itakuwa ni tough kinoma noma. Wewe kwako wewe iko vipi hapo?
Itakuwaje kwanza?
Game ya leo ni Morocco dhidi ya France kama mwanangu alivyosema hapo kwamba game itakuwa tough. Kwako wewe hivyo hivyo ama unaona kwamba mabadiliko yameweza katokea?
Kuna mabadiliko yanaweza katokea. Si unajua ule ni mchezo wa mpira wa miguu. Lolote linaweza likatokea dakika 90. Mtu anaweza akafa, kwa hiyo namwombea Morocco ushindi.
Morocco wamekuwa wakitukataa kwamba si wenyewe sio Afrika. Wewe bado unawasupport ama leo unaombea njaa?
Siku zote mtu akikukataa sio kwamba na wewe onyeshe kumkataa, sisi tunamsupport tu Kwa sababu yule bado ni Mwafrika, hataki kujikataa.
Bado unamsupport?
Mtoto hataki kujitenga ndani ya familia. Bado ni mtoto wa familia tu.
Mwanangu nakuaje?
Fresh.
Leo ni Morocco dhidi ya Faransa, utabiri wako uko vipi mwanangu?
Kwangu mimi ninavyoona game ya leo hii, Morocco yani hatoboi kwa vyovyote vile.
Morocco atoki.
Hatoki kwa vyovyote vile.
Morocco amekuwa na soka safi, amewapiga vigogo. Unaona hiyo France
Yani nanili kwa ule mpira hatoboi kabisa. Mimi naona game ya leo France uhakika kabisa asilimia 100%.
Goli ngapi leo France anashinda?
Goli 3. Kama Mbappe, Dembele. Kwa hiyo unaona kabisa yani Morocco hatoboi na zao zao hii. Kwangu mimi naomba Morocco apigwe. Apigwe yani goli nyingi.
Morocco tayari kazi ishakuwa ngumu mtaani huko kwa sababu wao ni Afrika lakini wameanza kutukataa na sisi tunawakataa kiaina.
Tunawakataa vile vile.
Leo nakula chuma 3, maoni ya kutoka kwa mwanetu hapa.
Kwa hiyo yani mbili anapiga Mbappe, moja anapiga Dembele.
3-0.
3-0. First half imeisha hiyo yani. Apigwe goli nyingi Morocco.
Kwa maana hiyo France anakuwa bingwa msimu huu.
Maoni yangu kabisa France bingwa. Japokuwa 100%, 75% moja kwa moja naona kabisa Ufaransa atapita. Japokuwa hawezi kupita kirahisi.
Kirahisi.
Lakini game itakuwa nzuri. Kwa hiyo tuangalie, tusubiri muda tuone, lakini nategemea kuangalia mpira mzuri.
Ukiangalia angalia kuna chuma ngapi leo?
Hamna hapo hii game sidhani kama itakuwa na yani hamna mimi naona ina magoli mawili. Kwa sababu sidhani kama Morocco atakubali apigwe, atakubali apigwe kirahisi. Hamna hii game ninavyoona itaenda 120. Au Morocco anaweza akatoka hata kwa matuta kwa sababu Morocco ni mzuri sio mbaya. Kwa hiyo hawezi kukubali kutoka kizembe, na ukiangalia akabakia Mwafrika mmoja tu.
Mmoja, yeah, sahihi.
Kwa mimi namwombea dua Morocco.
Sahihi.
Apite. Japokuwa sidhani kama atapita, lakini namwombea dua. Lakini shughuli itakuwa nzito kwa upande wake.
Sasa mwanangu nataka nikuulize kitu kimoja. Tofauti na Morocco, toka tumelianza kombe la dunia, ni timu gani ya Kiafrika ambayo wewe ulikuwa unaishabikia alafu ilikotolewa ilikuuma kinoma?
Timu nilikuwa naishabikia, ilikuwa Senegal.
Senegal.
Senegal ilikuwa chama langu.
Senegal mpaka dakika 82 walikuwa wanaongoza chuma 2. Kiliwakuta kipi mwanangu mpaka wakatoka?
Nadhani bahati mbaya ilikuwa kwa timu zote. Ukija kuangalia timu za Afrika zote zimepambana.
Ivory Coast nao walikuwa wanaongoza
Ivory Coast, Cape Verde. Timu zote bahati mbaya.
Kwa hiyo Senegal kwa upande wako ilikuuma sana walivyotolewa.
Senegal iliniuma kwa sababu nilikuwa nimempa matumaini makubwa. Kwanza ukiangalia ni bingwa wa AFCON. Kwa hiyo nilikuwa nimempa asilimia kama 75 anaweza akaenda kufanya vizuri. Lakini bahati mbaya imekuwa bahati sio ya kwake.
Mwanangu, kwa upande wako ni timu gani ya Afrika ambayo ilikuwa ikishiriki mashindano haya imetolewa ilikuwa kinoma noma?
Egypt.
Egypt.
Mimi Egypt bana ilivyozolewa sasa iliniuma sana kwa sababu
Egypt walifeli wapi mwanangu? Chuma au ndio ile refaria kwa upande wao wamelia sana?
Hapana, mimi ninavyoona pale Egypt wao kwa sababu mpaka dakika ya 79 walikuwa wanaongoza goli 2.
Chuma 2.
Saikolojia yao wachezaji wenyewe, yani saikolojia yao walikuwa wanasema hii game tunashinda.
Tunashinda.
Kwa wenyewe waka relax, wakajua hapa yani muda wote hii game lazima tushinde kwa namna yote, kwa sababu wakiangalia dakika kwa yani saikolojia ya wachezaji wenyewe wakaona hii game tunashinda. Sasa ni baadaye mpira ndio hivyo matokeo kama yale sasa hivi, lakini Egypt mimi ndio ilikuwa ni timu yangu na ilivyotoka imeniuma sana sana.
Ndio hivyo unabadilika. Ilikuuma sana.
E bwana, ukitizama mashabiki wengi ambao wametoa maoni mtaani ni kama wameshamuua Morocco mapema. Tuseme kama kwenye kuwekeza kule wamempa ushindi France 1-1. Kwako wewe hii kitaalamu inakuwaje kwamba Morocco hawaiwezi France japokuwa wamepita katika moja ya kundi ambalo lilikuwa ni gumu kwa kiasi fulani, gumu kwa sababu alikuwa ana Brazil humo ndani, lakini hatua ya 16 bora tumeona kacheza na Canada, tumeona kapita baadhi ya timu ambazo zilikuwa si kubwa kiivo, lakini zilimpa ushindani.
Ilikuwa na ushindani. Yeah, of course.
Kwako wewe mashabiki wamempa France 1-1, wengi wamemuua, sababu ukiwaeleza wametoa sababu alishatukataa. Kwako wewe tukiachana na engo ya Morocco kusema kwamba wao sio hizo, ni tuseme kama ni sehemu ya mpira kitaalamu, kitakwimu na kiufundi, Leo Morocco anaingiaje na kama atafanikiwa kumtoa France inakuwa ni historia ya namna gani kwa Afrika?
Kwanza sababu zote mbili zinaweza zikawa ni sababu za msingi, kwamba kwa sababu wametukataa, kwa hiyo na sisi tunaweza tukawakataa tukaombea mabaya. Lakini sababu ya pili ni quality ya mpinzani ambaye anaenda kukutana naye. Siku ya jana tumezungumza hapa nikakwambia kwamba moja ya timu bora mpaka sasa toka tumelianza kombe la dunia ni France, kutokana na performance ambayo anaonyesha katika michezo ambayo wamecheza kwenye hatua ya mwanzo mpaka sasa hivi wako kwenye quarter final. Unajua mpira wa miguu kwenye rumors zinakuwepo, mambo mengi yanakuwepo nje ya uwanja, lakini mpira wa miguu una be assessed, unakuwa judged kwenye dakika 90 ndani ya kiwanja. Morocco sio timu bora tu Afrika, Morocco ni timu bora ulimwenguni, kwa sababu hata ukiangalia zile rank, Morocco iko kwenye top 5 ya timu bora sasa hivi ulimwenguni. Kwa hiyo ni timu bora ulimwenguni zinakutana kwa siku ya leo. Kwa hiyo kila ambacho mashabiki wamekizungumza kwamba wanamwombea njaa France, sio kwamba tu kwa sababu ya chuki, ni wanaangalia na mpinzani ambaye anakutana naye. Lakini kama ikitokea Morocco wakamfunga France, itakuwa ni surprise kubwa sana na itakuwa ni historia kubwa sana kwa taifa la Morocco na Afrika kwa ujumla kutoa timu ambayo itaenda kushindana katika hatua ya nusu finali, ili hali tu Morocco walichokifanya hicho kitu msimu uliopita. Kwa hiyo yote kwa yote mchezo utakuwa ni mzuri, tusubiri kuona kile ambacho kitatokea ndani ya dakika 90 leo.
Ukiangalia kwenye kikosi cha Morocco wanamkosa Ismail Saibari, moja ya kiungo washambuliaji wazuri, na amefanikiwa kufunga kwa baadhi ya michezo ambayo amecheza kwa mwaka huu. Ni moja ya wachezaji kwanza ambao pia wamepata nafasi pia ya kusajiliwa na klabu ya Bayern ya nchini Ujerumani. Kukosekana kwa Saibari katika eneo la ushambuliaji, kipi unakiona? Lakini pia ukitizama na Hakimi na pamoja na Mbappe wanakutana, moja ya marafiki wakubwa nje ya mpira, leo wanakutana wakiwa ni maadui kuipambania taifa lao. Kipi unakiona tukianza kwa Saibari afu tutaendelea kwa Hakimi pamoja na Mbappe?
Saibari ni pengo kwa Morocco kwa sababu ukiangalia mafanikio ya Morocco kutoka kwenye AFCON iliyopita na michezo ya World Cup ambayo tumekwisha kuishuhudia katika hatua za mwanzo, Saibari alikuwa na mchango mkubwa. Ni mtu ambaye alikuwa anascore magoli, lakini imetokea emergency, kama sio mistake amepata majeraha. Lakini mimi nikiangalia Morocco ni timu ambayo haimtegemei sana Saibari, ni timu ambayo inacheza ina compactness kubwa sana. Yaani Saibari asipofunga kuna viungo kina Ounahi wapo watafunga magoli. Kwa hiyo magoli yanaweza katokea kwenye fullback kina Hakimi ambao wanakuwa na overlap kuelekea kwenye lango la mpinzani. Kwa hiyo kutokuwepo kwa Saibari no doubt ni pigo, kwa sababu ni striker namba 1 Morocco ambao alikuwa anamtegemea, lakini sioni athari moja kwa moja ambayo itawakumba Morocco ili ambayo itawasababishia waweze kushindwa kucheza dhidi ya France. Kwa hiyo kocha anajua kwamba leo atamkosa Saibari, nategemea kuona atakuja vipi na mbinu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatengeneza mazingira ya kuto kumtegemea mtu mmoja ndani ya kiwanja, atengeneze mazingira ya kucheza kitimu ili magoli yaweze kutokea pande zote za timu yao ya Morocco.
Kwa upande wa Hakimi pamoja na Mbappe tumalize hapo, lakini pia nipe prediction yako kwamba nani leo anaondoka na ushindi ndani ya dakika 90 au zile za nyongeza.
Kwanza sio Hakimi tu, unajua France ni ina kina Dembele, ina kina Doue ambao wanacheza na Hakimi timu moja na ni watu ambao ni maswaiba kabisa. Kwa hiyo leo wanakutana, inategemea kuona the way Dembele na Hakimi watakavyokuwa na switch upande wote watakuwa wanakutana na Hakimi, lakini Doue naye anacheza kwenye winga moja. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakutanisha watu ambao ni marafiki, lakini tunajua kwenye mpira wa miguu tukishaingia uwanjani waga urafiki ule tunaweka pembeni. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa na competition kubwa sana, kila mmoja akitaka kutengeneza ego, kuonekana kwamba ni mbabe na anaweza kuisaidia taifa lake. Lakini kwa utabiri asilimia kadhaa 60 naweza nikawapa France kushinda, Morocco 40 kushinda mchezo leo.
Bwana, klabu ya Morocco ama timu ya taifa ya Morocco imepewa asilimia 40 na Joseph Chacha, lakini France imepewa asilimia 60 za kushinda mchezo. Mimi binafsi yangu ni shabiki wa France kwenye hii michuano bila kuficha, lakini kwa Uafrika nilionao natamani Morocco ifanye vizuri kwenye haya mashindano, kwa sababu tunaendelea kuipeperusha bendera ya Afrika, lakini tunaendelea kutangaza mpira wa Afrika kwamba hata Afrika kuna vipaji ambavyo vinaweza vikafanya vizuri siku moja. Huenda Joseph Chacha Ballon d'Or ikaja ndani ya Afrika. Unaliona hilo?
Yeah, kwa nini? Kwa sababu tunavyozidi kwenda, kadri tunavyozidi kwenda tunaona mabadiliko makubwa sana, vipaji vinaibuka, lakini pia tunaona Wachezaji kutoka barani Afrika wanasajiliwa kwenye timu kubwa barani Ulaya ambazo zina compete. Lakini pia sio tu wanasajiliwa, wanaposajiliwa kule wana compete sana, wanakuwa kwenye first 11. Sasa hivi ukizungumza moja ya fullback bora kabisa ulimwenguni Hakimi anatokea
Afrika.
Afrika, lakini ukiangalia kina Ismail Sarr kwa Crystal Palace wamechukua bingwa wa Conference, bingwa ambao wanakutanisha timu nyingi za Ulaya. Lakini pia kuna wachezaji wengi ambao wana compete kwenye mataifa, kwenye vilabu ambavyo wanavichezea. Kwa hiyo one day yes, kuna siku Ballon d'Or tutaishuhudia Afrika, na kulingana na mabadiliko na maendeleo ya vilabu vyetu kutoka Afrika na timu za Afrika, why not, siku moja kila kitu kitakuwa sawa.
E bwana, kila kitu siku moja kitakuwa sawa. Hapa tunafika tamati ya Sport Recap. Nitamani kukujuza mengi sana, lakini kesho tutakuja na mengi baada ya mchezo wa leo majira ya saa 5 usiku, France pamoja na Morocco, hatua ya robo fainali kombe la dunia kwa mwaka 2026. Ulikuwa nami Neema Kayugwa, Joseph Chacha alikuwa hapa kwa ajili ya uchambuzi kukupa yale yote ambayo unahitaji kuyafahamu katika mchezo wa siku ya leo. Bye bye, hadi wakati mwingine.